Timu hiyo ikiwa na kombe kubwa la ushindi pamoja na medali za dhahabu walizozitwaa katika michuano hiyo inayodhaminiwa na kampuni ya bia Tanzania TBL kupitia bia yake ya Safari Lager. Kupitia nahodha wa timu hiyo wamesema kuwa michuano ya mwaka huu ilikuwa migumu kutokana na timu zote kuonyesha viwango vya hali ya juu, ambapo timu ya Mpo Africa ambao wamecheza nao fainali ni wapinzani wao wakubwa na sio timu ya kubeza.
Ushindani mkubwa na tumepita kwenye mazingira magumu sana, ni kuanzia kwenye fainali za Kinondoni tumeweza qualify kuwakilisha mkoa wa Kinondoni kwenda kwenye fainali za kitaifa.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Akizungumzia michuano hiyo, meneja wa bia ya Safari Lager Oscar Shelukindo ameipongeza timu hiyo kwa kuwa mabingwa na kuwataka kutobweteka na matokeo hayo na badala yake wafanye mazoezi, na kuwataka mabingwa hao na wachezaji wengine wa mchezo huo kuendelea kudumisha nidhamu katika mchezo huo ili TBL waendelee na udhamini katika mchezo wa pool.
Hongera sana Top Line kwa ushindi ambao waliupata. Kwangu ambao sisi ambao tulikuwa kule, kwa kweli ushindi mimi nilikuwa naona kuanzia mwanzo kwamba Top Land wangeweza kupata ushindi na kwa kweli waliupata. Hongereni sana Top Land. Safari Lager kwamba wengi tunafahamu ndio bia namba 1 kwenye soko la hapa Tanzania. Ni bia namba 1 tangu mwaka 77 mpaka leo. Najua wengi wetu hapa mwaka 77 wengine hatujazaliwa.
Mmepata zawadi ya milioni 5. Mjipange vizuri, milioni 5 mjue mnaifanyia nini. Hiyo ni SACCOS mojawapo, ni yani TBL kupitia brand yao ya Safari wamefanya kitu kimoja kikubwa sana, wamewawezesha kwa kifupi. Kwa hiyo pesa hiyo naomba muitumie kwa matumizi ambayo ni mazuri, muweze kuwa katika hali nzuri kimaisha.
Kutoka jijini Dar es Salaam ni mwana michezo wako Shaban Tole wa ITV.